ربنا أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه المهاجرين منهم والأنصار وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Saidina Muhammad. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kuweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao wenzetu maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiusubiri sana mwezi huu kwa hamu na wakiomba dua sana ili Mwenyezi Mungu awafikishe. Anapokea al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Maarifi, ni mujallali wa kwanza ukurasa 171, asema nini? Asema kanu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walikuwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad wakiomba dua, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhan kabla 6 shuhur, yani kabla ya miezi 6 kufika Ramadhan, masahaba dua yao ni Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe na si Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani ni mwezi mwingine wa baraka sana, ni mwezi wenye kheri nyingi, ni mwezi wenye neema nyingi. Leo alhamdulillah, mimi na wewe tumeupata mwezi huu, hata dua tukuomba, lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, ametupatia neema hii, neema ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutakabalie insha Allah Ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika msikiti wetu huu, Mwenyezi Mungu atukusanye peponi, atukusanye katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Na nyote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awabariki, awape kheri nyingi, awape furaha katika nyumba zenu, awape furaha katika wake zenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze watoto wetu, viongozi wetu waliohudhuria hapa wa BAKWATA, Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awahifadhi, na sote Mwenyezi Mungu atubariki, atuhifadhi insha Allah Ta'ala. Ndugu zangu, alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa kuwa Ramadhani tumeipata na inakwenda kumalizika. Lakini Ramadhani hii iliingia vipi na inamalizika vipi? Leo nashukuru sana ndugu zangu Waislamu mliohudhuria hapa kwamba zamani kabla ya kuja mitandao, ya kuja umeme, ya kuja nini, kulikuwa majumba yetu yana raha sana, majumba yana furaha sana, wazee wana raha kweli kweli. Saumu ndani ya nyumba inakuwa moja, wazee, watoto mashallah, vijana, mashemeji, wote tunafunga pamoja, kuliko hakuna matatizo jamani. Kheri kama hii Ramadhani ikiingia, tunaingia vizuri, tunaingia kwa neema, kwa furaha na kupendana na kuheshimiana. Na unamuona mwenzako unamkumbatia. Kwa nini leo Ramadhani inakuja tunafunga Ramadhani hatupendani? Tunafunga Ramadhani ndani ya nyumba moja, baba na mama wanafunga leo ama kesho watoto wanafunga leo. Tena watoto wanakuwa na maneno mazito kweli kweli kwa wazee. Wazee nyinyi mpotea, nyinyi hamna dini, wazee nyinyi. Inna lillahi. Kwa hiyo tunataka hebu tuzungumze hii shida imetoka wapi ndugu zangu, ili ule umoja wetu, yale mapenzi yetu, yale mahaba yetu yarudi. Kwa sababu ndugu zangu, Myahudi ana njia nyingi ya kutumaliza. Myahudi.
Yaani adui wa Kiislamu siku zote huwa hapendi kuona Waislamu ni kitu kimoja. Walikaa wakapanga hizi njama kwamba hawa Waislamu wakiwa kitu kimoja, wakiwa pamoja, wakiswali pamoja, wakafunga pamoja, hii dini itakuwa na nguvu sana. Hii dini itakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo tutafute njia ya kuwaingiza vijisababu vidogo vidogo waweze kuwa mbalimbali, ndio ile dini yao isipate nguvu. Yaani baba na mama leo, watoto kesho, wazee wengine. Sasa ikawa yani hakuna mshikamano, hakuna mapenzi, na mpaka pengine mpaka viongozi wetu wa dini tunawadharau. Tunawapatia maneno mazito, ndugu zangu. Tunawapatia maneno mazito, ama mwezi wa BAKWATA, BAKWATA na mwezi kweli? Yaani maneno mazito mazito, ama mwezi wa Sheikh Zubeiri, si maneno mazuri haya. Kwa nini ni hivi? Kwa nini zamani kulikuwa hakuna haya mambo? Tatizo kwamba tumewacha kusoma dini yetu. Tumeacha kusoma dini yetu. Wazee wetu walikuwa wanasoma, na wazee wetu walikuwa hawafanyi jambo bila ya ushahidi. Msione walikuwa wakifanya tu hawana ushahidi, la, walikuwa na ushahidi mkubwa sana, na walikuwa na umoja wa hali ya juu, na walikuwa na kitu kinaitwa al-adab, adabu. Walikuwa na adabu sana wazee, wanaheshimiana kweli, kwamba shekhe akasema mkubwa ana adabu. Sisi leo vijana adabu hatuna. Kila mmoja ajiona yeye dini anaijua zaidi kumshinda mwenzake. Lakini inshallah taala, hebu tuzungumze kwa dakika hizi chache ili tuweze kujua, je, namna ya Ramadhani hii. Ramadhani hatukuanza sisi kufunga, alianza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walifunga maswahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walifunga tabiina na tabi'i tabiina, mpaka kuja sisi leo Ramadhani kuna watu wafunga zaidi yetu. Lakini kwa nini zamani kulikuwa hakuna shida? Kulikuwa hakuna matatizo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi siwaogopei kwamba umma wangu utakuja kwa kufanya ushirikina. Siogopei sana hilo, mimi siogopei. Lakini naliogopea umma wangu utakuja, watakuja kushindana na mambo ya dunia. Dunia itakapofunguliwa, hawa umma wangu wataanza kuzozana, watashindana katika mambo ya dunia na wataiacha dini yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dunia ilipofunguka ndio sasa tumekuja kuzozana. Tumekuja kuzozana kwamba leo mwenzako anafunga leo, wewe unafunga kesho. Tatizo ni nini? Ah bwana, dunia imeendelea bwana. Dunia iko juu bwana. Teknolojia iko juu Sheikh, wewe uona watu wanaswali kule, wewe uone mwezi umetangazwa kule. Twauliza jamani, dini ya Allah haibadiliki. Dini ya Mungu haibadiliki. Ile dini ya mtume, ile saumu aliyofunga mtume na maswahaba ni ile ile, haibadiliki. Dunia ndio badilika, lakini saumu haibadiliki. Walifungaje fungaje wale ndugu zangu? Wale watu wa zamani, hakuna umeme, hakuna uwasiliano, hakuna chochote. Walifungaje? Bila shaka walifunga na Qur'an. Qur'an yasemaje? Suratul Baqara aya 189. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anil ahilla. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Walifunga wazee na Qur'ani, babu zetu walifunga na Qur'ani. Kumbe hawakuwa ni watu wa bida wale watu wa dini, walikuwa ni watu wa dini, watu wa Qur'ani. Yasalunaka anil ahilla. Hebu twende kwa al-Imam Ibn Kathir. Fungua tafsiri al-Imam Ibn Kathir, ni mujallad wa
Mke amekufa, eda lake linafuata mwezi. Mwanamke mume akifariki, mke ile eda yake inaanza na mwandamo, anafuata hii mwezi, hafuati mwezi kalenda ya kizungu, anaangalia mwezi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, lazima tunakwenda sambamba na Al-Qur'an Al-Karim kwamba tujue kwamba kufunga sisi hatuhitaji kwamba lazima watu wafunge na mwandamo fulani, haliwezekani.
Jambo hili haliwezekani, utapingana na sunna ya Mwenyezi Mungu alivyotuumbia ulimwengu. Hapana, haiwezekani. Ni kila mmoja Mwamerika akiamka yeye naye atafungua saumu kesho. Sahihi ndio yeye aliyofunga, sisi tunakwenda kufungua. Kwa hivyo na yeye ikifika kesho ama usiku huko na yeye atafungua. Kwa hiyo lazima tutapishana, hatuwezi kufunga pamoja katika ulimwengu namna Mwenyezi Mungu alivyotuumbia nini, alivyotuumbia dunia yetu. Hii ni huu upande wa Al-Qur'an Al-Karim. Hebu twende kwa upande wa Sunna, nalo Ahlus-Sunna wal Jamaa. Sisi ni watu wa Sunna, wa kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote lakini mashallah tufurahi kwa tumekuwa ni watu wa sunna sote hapa, alhamdulillah. Kwa kila mmoja atakujua kwamba sisi ni watu wa sunna bwana, tunafunga mwezi popote bwana. Je, sunna ya Mtume ni ipi katika hilo? Sahihi ya Imam Muslim, fungua. Tufungue sahihi ya Imam Muslim, ni mujalladi wa 7, ni ukurasa 179, ni hadithi nambari 1087. Tumsalie Mtume Muhammad. Nakupa vitu sahihi ili usiwe na shaka baba, ili ile fitna nyumbani iondoke. Sasa vijana, tuache kuwasumbua na kuhangaisha wazee. Hawa wazee tusiwahangaishe, hawa wazee wana baraka, wana heri, tusiwahangaishe. Kwa nini zamani kulikuwa hakuna shida? Tukaja tukaambiwa oh, kufunga mwezi popote. Ah, si popote, ni pale ulipo shehe. Na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nimesema ni sahihi ya Imamu Muslim, hadithi nambari 1080 na ngapi na saba, ni mujalladi wa ngapi? Wa 7, ni ukurasa wa ngapi? 179. Tusalie Mtume Muhammad. Napenda kutoa vitu kwa dalili ili usiwe na shaka ndugu yangu, manake leo ulimwengu wa leo sio ulimwengu wa zamani. Ulimwengu wa zamani, wazee wangu, adabu ilikuwepo mzee. Ulikuwa huwezi kumwambia shehe lako, shehe hii upata wapi? Shehe wacha kumuuliza, kumtizama ulikuwa huwezi kumtizama. Ile adabu na mheshimu. Huwezi kumtizama shehe lako. Lakini leo baba, adabu hakuna. Mtoto anakuambia uliomzaa mwenyewe, baba mtoa wapi mzee yewe? Hii dini yako mzee? Hii dini yako baba? Wewe vipi baba wewe? Wewe vipi mzee, upotea baba wewe? Inna lillahi. Wakati unakwenda hivyo. Na tusiwalaumu wa vijana jamani, wakati ni mwingine hivi sasa, ile adabu hakuna tena. Leo lazima tuwazungumze haya kwa dalili, tuwatulize vijana, watulie. Watulie vijana, warudi kwa wazee, wabusu mikono, waombe baraka, wajue kwamba wazee hawajapotea. Bila ya kuwapa dalili, bila ya kuwapa hoja, hawawezi kurudi. Ama sio wazee wangu bwana, hawawezi. Wakati ni mwingine huu. Ule wakati wa zamani wa Sheikh zetu Sheikh Muhammad Ayub, ni Sheikh Abdullah Ayub, na Sheikh Muhammad Albin, hakuna tena Sheikh. Leo kila kitu, kijana mdogo mjukuu wako anakushikia kiuno hivi, mzee mtoa wapi? Unaenda wapi? Holiday? Ah, mtu wa shirki. Inna lillahi. Sasa lazima kutakumtoa yule, tumpe dalili ili vijana wajue kwamba wazee wako sahihi. Tunakwenda kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi hii niliyoitaja imepokewa na kutoka kwa An Quraib, kutoka kwa sahaba mtukufu anaitwa Quraib. Quraib anasema anna Umm al-Fadl ba'athathu ila Muawiya. Umm al-Fadl mama yake Ibn Abbas alimtuma Quraib, alimtuma wapi? Sham. Muawiya alikuwa ni gavana, ni kiongozi wapi? Wa Sham. Quraib na Ibn Abbas ni kiongozi wa Madina. Madina kiongozi wake nani? Ibn Abbas. Sham kiongozi wake nani? Muawiya. Tuko pamoja eh? Mamake Ibn Abbas alimtuma Quraib, Quraib njoo mwanangu, na kutuma chukua ngamia nenda Sham ukanifanyie kazi zangu, biashara zangu hizi, nenda kanifanyie kule. Quraib asema fakadimtu Shama, nikafika Shamu, fakadaitu hajataha, nikamfanyia haja zake yule mama, nikamfanyia haja zake. Wastuhilla alayya Ramadhan, asema mwezi wa Ramadhani ukaniandamia nikiwa wapi? Sham. Sawa sawa ndugu zangu eh? Asema mwezi wa Ramadhani ukaniandama, mwezi ukaandama nikiwa bado niko wapi? Niko Sham.
Asema faraaitu lhilala lailatal jumaa, tukauona mwezi usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa tukauona mwezi. Asema tukauona mwezi, watu wa Sham tukauona, mimi nikauona, kiongozi Muawiya akauona, akatangaza jamaa, kesho saumu inaanza. Sawa sawa, eh? Kiongozi akatangaza, jamani, kesho mwezi umeonekana, kwa hivyo Waislamu tunawatakia shahru mubaraka, mwezi umeonekana, kesho saumu. Kuraibu asema nikafunga mwezi wa Ramadhani Sham pale, nikamfanyia mama kazi zake, nikaanza safari ya kurudi wapi? Kurudi wapi? Madina. Sawa eh? Kurudi Madina. Asema nikarudi Madina, nikiingia Madina ni tarehe 29 Madina kwangu mimi ni tarehe ngapi? 30. Yaani Madina wako 29. Sawa sawa eh? Yaani ameingia mwisho wa mwezi kule. Ameingia mwisho wa mwezi. Asema nikaenda kwa Ibn Abbas. Nikaenda kwa nani? Kwa Ibn Abbas. Asema niliingia mwisho Madina, mwisho wa mwezi pale. Nikaenda kwa Ibn Abbas kumsalimia. Ibn Abbas ni kiongozi wa Madina, eh? Akaniambia, vipi kule habari ya safari? Nzuri, mambo vipi? Alhamdulillah. Tukataja mambo ya mwezi. Akaniuliza, vipi mwezi huko mliuona lini? Akamwambia, Alhabib, raainahu lailatal jumaa. Sisi tumeona mwezi usiku gani? Usiku wa Ijumaa. Kule yani Ibn Abbas akamwambia, anta raaitahu, wewe umeona mwezi? Asema naam habibi, nimeuona mwenyewe, tena sio mimi, waraahu nas, na watu pia wakafanyaje? Waraahu Muawiya, na kiongozi mwenyewe mwenzako akafanyaje? Gani ushahidi wa mzito kweli kweli, mimi nimeuona, kiongozi mwenzako ameuona, watu wote wameuona, sawa? Ibn Abbas akamwambia, lakini sisi hapa wapi? Lakini sisi hapa wapi? Raainahu lailata sabti, tumeuona usiku wa Jumaa. Ehe, usiku wa Jumaa. Kumbe hapa tayari mwandamo tofauti kwa hadithi ya sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Haya, twende. Kurayb Ibn Abbas anamwambia, sisi hapa baba, ndugu yangu, hapa sisi tumeuona usiku wa Jumaa mosi, fala nazalu nasumu hatta narahu, hatuachi kufunga mpaka tuone, au nukmilu 30, hapa tukamilisha nini? Hatuwezi bwana. Wafahamiana? Kwa maana kwake yule ilikuwa ni 30 days. Yule Kuraibu kwake ilikuwa ni ngapi? Ni 30 tayari, lakini Madina kwao 20 ngapi? Akamwambia sisi ima na sisi tuone ama tukamilishe ngapi? 30. Hapo utapata wazi ndugu, hadithi ya Mtume sahihi Muslim inakuonyesha wazi kwamba kumbe kila watu wana miandamo, sio BAKWATA, ni hadithi ya Mtume vijana, ni mujallad wa 7.
Tumswalie Mtume.
Andika hadithi nambari ya 1087 ukurasa 179. Hifadhi baba, tusalie Mtume Muhammad. Vijana tulieni, ndugu zangu, watoto wangu, tulieni sana. Wajua wazee hawana shida, wazee hawana matatizo, shida ni vijana. Na vijana matatizo yenu mnakaririsha kwa nyinyi. Ukisikia tu sauti chake kasema ndio shida hizo. Soma, sio kila kitu ukisikia unafuata. Uliza, soma. Babako hii nini alijua zamani shekhe? Hivi kweli mzee atafunga bila ushahidi bwana? Hajielewi. Ati wewe miaka 25 ifahamu dini kweli kweli. Shekhe, mimi nasema vitu viwili. Kuna dini na kuna dini. Kuna nini? Kuna dini baba na kuna dini. Sio kila anayepanda hapa mimbarini fa inna kulla bid'atin dalalah. Tena nakuwa mkali kweli kweli shekhe. Ala, wakipanda hapa hakuna mchezo bwana. Jamaa mashallah, sunna ndefu nyingi kweli kweli, mashallah, Mungu abarikie. Panda hapa nakwambia atikisha kitu wasema do malaika huyu. Kumbe shekhe kuna na dini shekhe. Kuna na madini watu wanapiga wahela yao hujui. Someni, ulizeni, ni mimi nawasafisha wazee bwana. Ili manake leo nyumba zimekuwa na mtihani kweli kweli jamani. Ndani ya nyumba moja mahindi mangapi? Si ndio wazee wangu bwana? Mahindi mangapi uko nao? Mawili.
Watoto tena, watoto wanakula ini kiushenzi ushenzi vile. Nampigia mzee fegi, wewe vipi mzee bwana? Hujafungua saumu bwana. Baba mwanangu, bado mwanangu hajatangaza mufti. Nini mzee, mufti gani bwana? Kwani mwezi wa mufti huu? Inna lillahi. Tunakosa adabu, tunakosa heshima. Kumbe haya mambo ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad na ndiyo mwenendo waliokuwa nao masahaba. Jamani, hadithi sahihi Muslim, hakuna dhaifu hapa, na aya nimekupa. Ibn Abbas anamwambia Kurayb, Al-Habib, hapa sikiza bwana, sisi mwezi tuliuona lailata sabti, usiku wa Jumaa. Kwa hivyo mawili, ima tuuone leo na sisi ama tukamilishe ngapi? Basi Kurayb akamwambia Ibn Abbas, Ibn Abbas, ndugu yangu, awala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hivi baba wewe hutosheki mwenzako kauona kule kafaka amekula amefungua, wewe huoni hutosheki hilo bado? Yani Kurayb anamsisitiza nani? Ibn Abbas afuate mwandamo mwenzake kule Muawiya. Amwambia ndugu yangu, hivi hutosheki kiongozi mwenzako mwezi aliuona na akatangaza, vipi wewe? Sikia jawabu la Ibn Abbas. Ibn Abbas anamwambia la, sio hivyo kwamba sitosheki na mwezi wake na ukubali yule Muislamu mwenzangu, lakini hakadha hakadha amarana Rasulullah, hivi ninavyokuambia ndivyo Mtume alivyotufundisha. Sasa taka nini tena? Mtume katufundisha, katuamrisha tufanye hivi, katuamrisha kwa maana kila mtu afunge na nini na mwandamo wa kwake. Hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha. Jamani, maswahaba hawa, ama Ibn Abbas haijui dini, Ibn Abbas haijui sunna ya Mtume. Ibn Abbas ni mtu wa bid'a kama mimi. Maanake ndo maneno tunatukana vijana leo wallahi. Ndio pale tusomeni ndugu zangu, tusomeni vijana, tusikubali kupelekwa hii dini, usikubali kupelekwa. Fanya research, endelea. Sio kila anayesema ni mkweli shekhe. Kuna na madini siku hizi, watu wanaingiza hela kila upande shekhe. Wewe unasema nini? Kila njia tunatafuta hela. Watu wanapeleka ma application pale, tumelazimisha watu bwana wafunge na mwanzo masudia, leteni hela huku, leteni matende huku. Inna lillahi. Wewe bado uko tende na tende upewe, unakuwa fitna. Babako kafiri, babako hana dini, ama sio mzee wangu? Hii ndio shida sasa. Kwa hivyo wewe vijana, tufungueni akili zetu. Nimezungumza hii mada kwa sababu ya kuleta mahaba, kwa sababu ya kuleta umoja, kwa sababu ya kuregesha yale mapenzi ya zamani na ule umoja wa zamani, watu warudi vile vile, ili tuweze kuwa kitu kimoja, kufunga pamoja, na ndio radhi za Mwenyezi Mungu na ndio rehema za Mwenyezi Mungu. Yadullahi ma'al jamaa, rehema za Mwenyezi Mungu zipo pamoja na watu wengi. Ibn Abbas akamaliza utata hapa, akamwambia Kurayb, la, sio kwamba simuamini ndugu yangu, lakini hivi ninavyokuambia mimi, amarana rasulu, Mtume katufundisha hivi. Jamani, Mtume katufundisha hivi kwamba kila watu wana miandamo yao. Sasa unataka nini wewe zaidi ya Mtume? Labda utaambiwa kwa sababu una mtume wako, sio Mtume Muhammad, ama una dini yako, sio dini hii ya Kiislamu, tuambie. Lakini ikiwa ni funga ya Mtume Muhammad, Ibn Abbas anakuambia hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya ngapi? 1087. Mujalladi wa ngapi? Wa 7. Ni ukurasa wa ngapi? 179. Tumswalie Mtume Muhammad. Hadithi hii twende katika sharhi sahihi Muslim, sharhi sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi, sharhi sahihi Muslim ya al-Imam. Hii hadithi ameiweka kwenye mlango gani? Fungua sahihi Muslim, al-Imam an-Nawawi anasema nini? Babu bayan. Hii hadithi ipo kwenye mlango huu. Nenda ukafungue mlango huu, na ukiona sahihi Muslim niletee hapa, tukufungulie baba ili usome inshallah. Tuko na wewe kijana mpaka uelewe inshallah taala. Sahihi Muslim, fungua mlango huu, unasema babu bayani, babu bayani anna likulli baladin ru'yatahu wa annahu idha ra'aw al-hilala la yathbutu hukmuhu lima ba'da anhu.
Maneno haya Al-Imam Nana kwamba hii hadithi inatuonyesha wazi kwamba kila miji, kila watu wanakuona na muandamo wa kwao, miandamo yao, na wale watu wa mbali, wa annahum, wale watu wa mbali, idha raau alhilala, ukiwa mutaona mwezi, mfano mkaona mwezi Saudia, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhu, wale walioko mbali haiwahusu hiyo hukumu, haiwapasi wengine. Allahu akbar, hiyo hukumu haiwapasi. Al-Imamu Nawawi kwenye Sharh Sahihi Muslim mujalladi wa 7 ukurasa 179, fungua, akwambia wale watu wa mbali wakiona mwezi, sisi tukaona mwezi hapa mbele, waliokusudia hawafai kufuata mwandamo wetu wa msimamo wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh bin Baz rahimahullah, mufti wa Saudia mwenyewe, huyu alikuwa ni mufti wa Saudia, Sheikh bin Baz rahimahullah. Fungua kitabu chake kinaitwaje? Tuhfatul Ikhwani. Tuhfatul Ikhwani ni ukurasa 107. Anauliza Sheikh bin Baz rahimahullah, vipi shekhe, tufunge na mwandamo wowote ama tufunge na mwandamo wa kwetu wa huku tulipo? Sheikh bin Baz akasema, alqaulu rajihu, alqaulu, kauli yenye nguvu, wasawabu, na yenye usawa. Ndugu zangu, Bin Baz anasema kauli yenye nguvu na kauli yenye usawa kwa hadithi hii ya Mtume ya Kurebu ni kila mmoja afunge na mwandamo wa kwao. Hii ndio kauli yenye usawa, kwa sababu ina hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Asema hii ndio kauli yenye lahu hadhu min alquwa, hii ina nguvu kweli kweli, ishikeni hii, ishikeni kauli hii, ndio kauli yenye usawa. Na asawabu warajihu ni kauli kama hii. Sheikh bin Baz rahimahullah anatuweka sawa vijana. Huu ni mufti wa Saudia, anawaambia mwezi mwandamo fuateni pale mlipo. Na kukafanya mkutano Maka 1982, kulifanywa mkutano Maka, wakahudhuria maulama wakubwa, Bin Baz the chairman, Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen. Kuna watu leo wakisikia Sheikh Muhammad Saleh, oh mashallah, maana ndio hata una udhu usimtaje mpaka una udhu. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, Allah tubarikie, atupe baraka zake Sheikh Saleh Muhammad Al-Uthaymeen. Sheikh bin Baz, hao ni masheikh zetu, ni masheikh wakubwa ambao tunawaheshimu, tunawapenda, walifanya kazi. Kwa hivyo wanasemaje? Kikao kilifanywa, Sheikh Al-Uthaymeen alikuwepo, Sheikh Al-Albani alikuwepo, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alikuwepo, Sheikh bin Baz alikuwepo, Sheikh ule mufti wa Misri alikuwepo, Sheikh Hassan Al-Makhluf alikuwepo. Watu 10, masheikh 10 nchi tofauti walikaa Saudia kulizungumzia suala hili ya mwezi. Je, kuleta umoja wa Kiislamu ni watu wafuate mwezi wa kimataifa ama ni kila watu wafuate na miandamo yao? Mkutano unafanyika wapi ndugu zangu? Saudia. Fungua kitabu kinaitwa Qararatul Majma'ul Fikri Islami. Qararatu Majma'ul Fikri Islami, mimi niko nacho alhamdulillah. Ukitaka njoo nitakuonyesha. Qararatu Majma'ul Fikri Islami ni ukurasa wa 80. Maulama walikaa Maka wanajadili suala hili kwamba kuleta umoja kwa Waislamu duniani, je, ni watu wafuate mwandamo wa kimataifa ama ni kila mmoja kufuata mwandamo wa sehemu yake? Wallahi ndugu zangu, maulama wakapitisha pale kwamba kuleta umoja wa Kiislamu ni kila mmoja afunge na mwandamo wa kwao kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hii hadithi ya Kurebu,
Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi.
hii hadithi Allah Allah, hii hadithi ndio maulama wakaamua, jamani, kwa hadithi hii tuwaomba Waislamu wote duniani kila mmoja afunge na mwandamo wa kwao.
Tena akasema wa an tatruka qadiyata ithbat alhilali lidawlati aliftai walqadai, na muache masala haya masala ya mwezi, waachieni mamufti wenu. Maneno ya wasema maulama wa Saudia wana jamani, kutaka umoja wenu, waachieni mamufti viongozi wenu wawatangazie. Kama hizi lugha kusema mwezi wa BAKWATA, no, hapana shekhe, hii sio lugha nzuri. Ni mwezi wa Mtume Muhammad, ni mwezi wa masahaba waliofuata sunna za Mtume Muhammad. Jamani, sio BAKWATA, hapana. Mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha mashehe zetu hawa wako sahihi, wako sambamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulama wakasema na muachie makadhi wenu, mamufti wenu wawatangazie mwezi. Kwa nini? Liannahu aula wa ajdaru bil masalih, liannahu aula wa ajdaru bil maslaha. Mkifanya hivyo ndio yale maslaha ya Uislamu na umoja wa Kiislamu na mapenzi ya Uislamu yatapatikana, kwa sababu umoja hauleti na kufunga bwana, hati tufunge watu wote pamoja. Sio umoja huo. Umoja ni sisi kwanza. Wewe unataka kufuata Saudia kule, wewe mwenzako msalimii bwana, wewe ufuata Saudia somo, lakini mwenzako mmeteta kuzungumza, hamupendani. Kuna umoja kweli hapo? Umfanya nini? Umeacha nini? Umoja ni pale tulipo sisi. Na ikiwa umoja tunataka kuleta kwenye saumu, kwa nini tusianze na swala? Swala sio kubwa zaidi, ama sio ndugu zangu? Swala ni kubwa zaidi. Swala, hebu tu leo jamaa kule akikimu sisi tunakimu. Yaani Mwamerika kule akiswali alfajiri na sisi tuswalini hapo, angalie. Inawezekana kweli? Nasema bwana hii mchana bwana, hii ni usiku shehe. Asi tutakuwa moja. Hapo sio shehe. Tutakuwa moja bwana, lakini haliwezekani. Ndio pale ikasema Allah alivyotuumbia ulimwengu hatuwezi kuswali pamoja. Ni kila mmoja anaswali kwa time, ama sio ndugu zangu? Kila mmoja anaswali kwa time yake. Magharibi ukiswali hapa, wengine kwao ni isha kule, wengine kwao ni alfajiri kule, ama sio? Inakwenda kwa time. Kwa hivyo hatuwezi kuleta umoja jamani katika ibada. Ibada ni ile wakati wako. Mawaqiti linnasi, ni time yako ile iliyopo wewe unafanya ibada yako. Sasa magharibi inaingia, useme nangojea ndugu zetu bwana waamke kule wa Amerika swali pamoja. Hapana, hakuna swala hiyo bwana. Wakati kwako hakuna, haijafika. Kwa hiyo inakwenda na wakati ibada zetu zote. Kwa hiyo saum, maulama wanakwambia kuleta umoja wa Kiislamu na mapenzi ya Kiislamu ni kila watu wafunge na mwandamo wa kwao, tena wafuate viongozi. Kufuata viongozi ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Wewe una shida wala usijitie pressure. Wewe mwachie kiongozi wako, mwachie yeye, yeye ndiyo kila kitu. Mungu amekwambia mfuate kiongozi wako. Bwana, mimi namfuata kiongozi wangu, namfuata mufti wangu, ndiye kiongozi wetu wa Kiislamu, mimi namfuata. Ukimkhalifu unapata madhambi. Ukimkhalifu unapata dhambi. Maadamu mufti upo sahihi, upo katika sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ukamkhalifu unapata dhambi. Unamkhalifu kiongozi wakati akiwa atakwenda kinyume na sheria, la ta'atan li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Bas. Lakini ikiwa kiongozi wako yuko sahihi, wewe kumfuata yeye ni amri ya wajibu, fuate. Ukimkhalifu unapata dhambi na unavuruga amani katika umma, ni makosa unafanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuomba mada kama hii tuifanyie kazi. Tuifanyie kazi insha Allah taala. Tuanzeni hii itakayokuja ili tuweze kuleta mahaba na umoja katika miji yetu jamani. Wale wa Kiswahili, wale kule wenzetu wa Kiswahili hawawezi kuja huku ili waje hapa Dar es Salaam wakupe mkono wa Eid Mubarak. Mimi vipi Eid Mubarak ndugu? Hakufikii shehe, hakupati. Wewe subiri siku yako ule Eid na wewe muone mwenzako kwa Eid Mubarak. Hayo ndio mapenzi, hao ndio, huo ndio umoja. Umoja wetu hauleti ati Kwa ibada ziwe pamoja haliwezekani hilo kabisa, haliwezekani. Kwa hivyo maulama hawa wa sunna wakubwa ambao hawana shaka, Bin Baz, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen na mashekhe wengine, Sheikh Jibrili Kadhi wa Maka, Jibril alikuwepo, mashekhe 10 nayo 10. Kisha baada uzuri wao wakatia saini zao pale chini, wakatia kwamba jamaa, sisi mashekhe tumekubaliana kwamba sunna ya Bwana Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu alipoleta ulimwengu na kutaka kuleta umoja na mahaba ya Uislamu ni watu kila mmoja afunge na mwandamo wake na amfuate kiongozi wake. Hii ndio kararati iliyopitishwa Saudia, Maka, Al-Kaaba pale wakapitisha. Sasa kweli hawa watapitisha jambo la bid'a ama jambo la kupoteza umma? Hii ni Lujnatul Ifta, ni hay'atu kibari ulama, yaitwa hivyo hay'atu kibari ulama fi mamlakati al-arabiyyah as-saudiya. Ni kitabu chake kinaitwa Qararatu Majma'ul Fiqh al-Islami, ni mujalladi wa kwanza ukurasa wa 80. Sole Mtume Muhammad. Pengine tuweze tukalifahamu hili kwamba sawa shekhe, alhamdulillah tumepata faida kwamba kumbe mwezi ni kila mmoja ana mwandamo wake. Lakini vipi tutaweza huu ni mwezi wa Ramadhani, basi inshallah tutaweza kufungua pamoja, tukala pamoja. Lakini shekhe, kuna mwezi, kuna na Eidul Haji kule, sawa? Kuna na Idi pia, ile si Eidul Haji, si watu wafuata hija kule. Vipi shekhe? Sawa, Ramadhani tumekubaliana, lakini na hii Eidul Haji nayo tufanyeje? Kwanza hakuna Eidul Haji katika sheria, hakuna Eidul Haji. Idi ni Eidul Adha, Eidul Adha, hakuna Eidul Haji. Na kisha Idi hii hija na Idi ni vitu viwili tofauti. Idi na hija ni vitu viwili tofauti. Eidul Haji, Eidul Adha na hii Eidul Fitri, hizi zilipatikana mwaka wa pili wa Kiislamu. Mwaka gani? Mwaka gani ndugu zangu? Kufaradhishwa hija ni mwaka wa 9. Tuko pamoja? Hija ilifaradhiwa mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Sasa ukisema jamani, lakini hija wale wanaswali hija kwa kula bwana. Alhajju Arafa, Alhajju Arafa waliyekwenda hija, sio wewe ndio uko Dar es Salaam Mwandege. Alhajju Arafa waliyekwenda wapi? Yule aliyekwenda hija kwake Arafa lazima aende. Wewe yako ni Idi, ni Idi ndugu yangu, na Idi yako uliswali kabla hata ya hija kufaradhiwa. Jamani, mnaelewa nafikiri? Kwa hivyo hazina mafungamano kati ya Eidul Adha na qiyamu yaumi Arafa na wukufu bi Arafa. Hizi vitu viwili hazina mafungamano kabisa, ni kuleta tu zile fitna na magomvi na nini, hazina. Saumu hii Eidul Adha na Eidul Fitri zilifaradhishwa hizi, zilipatikana mwaka wa pili wa Kiislamu. Saumu ilifaradhiwa mwaka wa ngapi? Wa pili. Lakini hija ilifaradhiwa mwaka wa ngapi? Wangapi mzee? Sasa ikiwa lazima yani tufuate kule, bwana sikizeni bwana, lazima tufuate Arafa, Alhajju Arafa, kisimamo kule. Tutakuuliza baba kwa heshima na taadhima, kabla ya kufaradhiwa hija ulikuwa ukisimama kisimamo gani wewe? Kabla ya hija kufaradhiwa baba, ulikuwa ukifunga Arafa kama sio? Kabla ya hija kufaradhiwa watu walikuwa wakifunga Arafa, si ndio? Sasa hii Arafa ulikuwa ukifunga ukifuata nini? Kisimamo gani? Na hija bado haijakuja. Kwa hiyo ulikuwa ukifuata nini? Muandamo. Mtume anasema sahihi Muslim, sahihi, idha raaitum hilala dhilhijja, mtakapoona mwezi wa Dhulhijja, pa jamani, mwezi umeonekana mashaallah. Tena idha raaitum, mtakapouona ule mwezi. Wa arada ahadukum an yudhiya, mmoja wenu akatia nia kufanyaje?
Ya kuchinja, mimi nitachinja inshallah. Basi anakuambia Mtume hajakwambia wafuate mahujaji, anakwambia mpaka yani asema idha arada ahadukum an yudhahiya basi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, uziwie nywele zako na kucha zako, lakini ufanyeje? Idha raaitumul hilala dhil, mutakapouona mwezi, sio mtakapokuona watu wakisimama Arafa. Hizi vitu viwili tofauti, ndugu zangu. Tosheke kwamba hija ilifaradhishwa mwaka ngapi na saumu ni mwaka ngapi? Kwa hiyo bwana hapo tofauti. Sasa ukisema lazima tufuate kule Alhaji Arafa, ndio Alhaji Arafa si kwako baba, ni kwa yule aliyekwenda wapi? Alikwenda wapi ndugu yangu? Yule ndio lazima. Lakini wewe Arafa vipi? Dar es Salaam kuna Arafa? Kenya kuna Arafa? Hapana, hakuna. Sisi yetu ni nini? Ni saumu ya nini? Tukifunga bana, lazima tufunge, tufuate watu wa kisimamo kule. Jamani, hii saumu wazee walifunga. Walifunga wazee wetu, sio? Miaka 100, 200 iliyopita wazee walifunga. Kulikuwa hakuna umeme, si ndio wazee wangu? Hakuna simu. Walifunga vipi? Watu wakienda hija hutumia miezi 7. Miezi mingapi? 7. Wallahi tena. Miezi 7 watu wana hija na kurudi. Sasa hebu niambieni, hawa wazee walifunga vipi? Walifungaje? Kwa mwandamo mwezi, sio? Mwezi umeandama, tarehe 1 kesho wakashika 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Unafunga nini? 9 wanafunga somo ya Arafa vizuri sana. Somo ya Arafa inafungwa kwa mwandamo wa mwezi. Ndio maulama wanakuambia, hebu fungua kitabu kinaitwa Minhajul Abidin, Minhajul Abidin cha Imam An-Nawawi. Ama fungua As-Sirajul Wahhaj cha Imam Muhammad Az-Zahri ukurasa 180. Asemaje? Anasema wa yusannu sawmu Arafa wa huwa yawmu at-tasi'i min Dhulhijja. Ni sunna watu kufunga somo ya Arafa, na hiyo somo yenyewe ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Sio yaumul wuqufi, sio watu kusimama, ni tarehe 9. Kwa sababu kusema watu kusimama hao miaka 200 waliopita 100 huku kabla ya kuja hizi vitu, dunia hii imekuja na miandamo hii na maintaneti haya, walifunga vipi? Na mimi nimesema dini haibadiliki, dini inabadilika, madini yanabadilika. Dini inabadilika tena. Lakini dini ya Allah ni ile ile, sunna ya Mtume ni ile ile, haibadiliki. Babu yako alipofunga ndio vile vile na wewe unafunga, haiendi. Dini ya Mtume haina Mwenyezi Mungu haibadiliki, ni ile ile. Kwa ndugu zangu, kuleta umoja, kuleta mapenzi, kuleta mahaba, watu warudi, turudi nyuma, turudini tusome, tufungeni pamoja, tuleni pamoja. Siku moja ndugu Muislamu ukisubiri kwa ajili ya kuleta umoja, wallahi unapata thawabu wewe. Wallahi unapata thawabu. Wallahi unapata thawabu ndugu yangu, kwa sababu umeleta mahaba na umeleta umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala kaeni pamoja, shikamaneni katika mambo yenu ndugu zangu Waislamu. Lakini wengine leo tumetoa fitna. Tumetoa fitna mzee wangu leo. Na wengine wafanya kama kuonyeshana vile, hapana. Mwezi sudia tu baba ashaanza kufungua microphone. Allahu Akbar Allah. Namuonyesha buda leo, muonyesha mzee. Mzee umesikia hiyo? Mzee wewe kitu ufunge tu wewe. Unafunga njaa baba wewe. Inna lillahi. Funga njaa. Sawa, na mzee naye anavumilia tu. Mzee anavumilia tu. Mzee anavumilia tu maskini. Kwa sababu gani? Haya la kusema vijana leo ndio kila kitu, wamekuwa na nguvu, na vijana leo wajifundisha kung fu ile karate. Mzee ukitoa sauti unakula ngumi. Mzee ukitoa sauti unapigwa kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana turudini kwa wazee jamani. Tusomeni tuone kwamba hizi ni fitna, ni dini zililetwa kutugawanya. Hakuna sunna hapa. Hizi ni fitna, fitna tupu zimekuja kutuletea fitna, kwa sababu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sunna ya Mtume haigombanishi umma kabisa. Sunna ya Bwana Mtume haigombanishi umma ndugu yangu, wallahi.
Sunna ya Bwana Mtume aleta mapenzi na mahaba. Ulisikia wapi sunna ya Bwana Mtume? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwisho, wakati mwezi tumeuona tukafunga shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi bayyinatin minal huda wal furqan. Tumefunga mwezi wetu vizuri, tukamaliza vizuri. Mwenyezi Mungu kuna kitu kimoja anatuhusia, asema wale tukabbirullaha, mkimaliza kufunga Ramadhani mulete dhikri. Mulete nini? Dhikri. Mulete adhkari, dhikri, mumtaje Mungu. Leo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatumtaji kabisa. Leo Mwenyezi Mungu hatumtaji, tunaona aibu kumtaja Mungu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema mtajeni, nitajeni sana, wadhkurullaha kathiran, mtaje Mungu sana sana. Ibada zote Allah hajasema tufanye sana. Saumu, hebu fungua saumu, angalia kwenye saumu Mwenyezi Mungu asemaje? Hajasema ya ayyuhalladhina amanu sumu kathira, hakuna hata siku moja. Ama ya ayyuhalladhina amanu hujju kathiran, endeni hija sana, hakuna. Walakini kwenye dhikri, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ala tuseme Mtume Muhammad kwenye dhikri Allah anasema nitajeni sana waja wangu, tajeni sana tena asubuhi na jioni, pigeni dhikri nyinyi, leteni dhikri. Ndio ibada Mtume Mwenyezi Mungu ataka tuifanye sana, tena ndio ibada kubwa kushinda ibada zote. Ibada zote zinashinda na dhikri, ibada zote. Suratul Ankabut aya ya 45, Allah anasemaje? Wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi, kumtaja Mungu ndio ibada kubwa kushinda zote. Ibada zote zinabeba na dhikri, zote adhkar zote ni dhikri. Kwa hiyo dhikri ndiyo injini ya ibada zote. Tukitaka kuswali hapa Allahu akbar, Allah, dhikri. Sawa sawa, eh? Kwenye sala mpaka Allahu akbar, dhikri. Umeelewa eh? Kila kitu, hakuna ibada utafanya bila ya dhikri. Kwa hivyo dhikri ndio kila kitu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Hebu fungua Sahihi Muslim, hadithi nambari 2676, mlango babu fadhili dhikri, ukurasa ni wa 13. Swali Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja walipita masahaba, alipita katika jabali la Maka. Bwana Mtume Muhammad akawaambia masahaba zake, pandeni kwenye jabali lile, lakini sabakal mufarriduna, kuna waliotangulia mbele. Masahaba wakashangaa, jamani, ni nani waliotutangulia ya Rasulullah? Nani aliyotutangulia ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, adhakiruna Allaha kathira, wale wenye kumtaja Mungu ndio waliotangulia mbele, wako mbele, hawapati. Watu wa dhikra tu wengi shehe, lakini leo tukana kweli kweli, watu wa dhikra kukohoa, watu wa dhikri hawaeleweki, umeelewa? Lakini Mtume sallallahu wako mbele. Tena Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba ndio wenye akili, ndio wenye nini? Suratu Ali Imran 191, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli la ayatin liulil. Mwenyezi Mungu asema katika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana ni alama kwa wale wenye akili, watajua Mwenyezi Mungu yupo. Hawa wenye akili ni kina nani? Tumuulize Mwenyezi Mungu, ya Allah, man hum ulul albab, wenye akili ni kina nani na sisi tuwafuate? Alladhina, ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allah, wanamtaja nani? Wanamtaja nani? Kumbe ndio wenye akili hao shehe. Tena qiyama, wakisimama Allah Allah Allah, wa qu'udan, wakikaa chini Allah Allah, wa ala junubihim, hata wakilala Allah. Melala kusema, ndio maana wazee walikuwa na maisha mazuri. Wazee wetu waliishi kwa raha baba, kwa sababu walikuwa ni watu wa dhikri. Maisha yao yalikuwa mazuri, hela ilikuwa na baraka. Mzee ana wake wawili, watoto 20, lakini 10,000 inatosha. Asante ndio Muhammad. Inapikwa chakula, inajaa, watu wanakula. Kwa sababu gani? Baraka ya dhikri. Walikuwa na dhikri shekhe. Mzee asubuhi dhikri, jioni dhikri, msikitini dhikri, akitoka dhikri, Kweli atakuwa na shida huyu? Hakuna. Tulipokuja tukawacha mambo haya, tukadharau, hakuna dhikri bwana, mtaja Mwenyezi Mungu bwana, mtaja kisiri bwana. Shekhe, kwa nini Mwenyezi Mungu unaogopa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu? Kwa hiyo adhkari inaleta heri, adhkari inaleta baraka, adhkari inaleta maisha mazuri. Ndugu Waislamu, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sema, mathalul ladhina. Hebu fungua Sahihi Bukhari, Sahihi al-Bukhari kidogo nimtaje Bukhari kidogo, sijamtaja. Sahihi al-Bukhari ni mujalladi wa 11, ni ukurasa 217, hadithi nambari 6408. Sali Mtume Muhammad. Vijana someni, wazee wako sahihi hawa, usiwasumbue wallahi, usiwasumbue, ndio msumbue mimi kiwa tena na wazee waje wafunge vizuri bwana. Bwana Mtume asema mathalu alladhina yadhkuruna Allaha walladhina la yadhkuruna Allaha kamathali alhayyi walmayyit. Wale watu wanamtaja nani? Umesikia hapo? Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata. Uko hai huyo, huyo uko hai, moyo wake uko hai, wala ni kusema kuna vile maiti hiyo. Tumtaje Mwenyezi Mungu jamani, ndio tofauti ya walio hai na waliokufa ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ibn Taymiyyah anasema, namaliza na Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema inna fi dunya janna, duniani kuna pepo. Man lam yadkhulha, asiyoingia pepo hiyo, lam yadkhul aljannata al-akhirah, hata pepo ya akhira pia hivi. Allah tari pepo kuna janna hapa ni janna. Wanafunzi wakamuuliza, wa ma hiya ya sheikhuna, hebu tueleze shekhe letu wa sunna Ibn Taymiyyah, wewe ni nini hiyo? Ibn Taymiyyah akamwambia mahabbatullahi wa dhikrullah, ni kumpenda Mungu na kumtaja nani? Mnapoona watu wamtaja Mungu, kile kikao cha peponi baba, kile kikao cha peponi, endeni mkakae pale muliche. Al-Imam Tirmidhi kwenye hadithi yake 3510, Sali Mtume Muhammad, mujalladi wa 5 ukurasa ni 471, Sali Mtume Muhammad asema, Bwana Mtume anasema idha maradtum bi riyadil janna farta, mukipita kwenye mabustani ya peponi kaeni mulishe. Qalu wa ma riyadul janna, masahaba akasema mabustani ya peponi yapi? Asema hila kudhikri, ni vikao kutaja nani? Vikao kutaja nani? Kutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari katika Sahihi Bukhari mujalladi wa 11 ukurasa 217 hadithi nambari 6407 asema inna lillahi malaikatun yatufuna fil ardi, Mwenyezi Mungu ana malaika wanazunguka katika ardhi, malaika special. Kazi yao ni kuingia kwenye msikiti kutafuta watu wanamtaja nani? Wakiingia pale wakiona watu wamekaa msikitini wanamtaja Mwenyezi Mungu, basi na wao wanakaa pale wanamtaja Mwenyezi Mungu. Wale watu wakiomba dua na wanaitikia amin. Jamani, dua inaombwa na nani? Na malaika, mashaallah. Wakimaliza kuomba dua, tukitoka malaika nao wanatoka wanarudi kwa nani? Kwa Allah. Jamani, Sahihi Bukhari, singano maneno Sahihi Bukhari. Wakienda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawauliza mnatoka wapi? Anasema tunatoka leo Dar es Salaam Mwandege msikitini kule. Kulikuwa na darasa kule, watu wakimtaja ya Allah, wamekaa mashallah. Ala, Mwenyezi Mungu anawauliza hao waja wangu wamekaa msikitini wananiomba nini? Sema ya Rabbi, wanakuomba pepo. Anasema nasaluka aljannata, wanakuomba nini? Pepo. Allah anawauliza na wanataka niwaepushe na nini? Nasema wanasema wanaudhubika mina, wanataka uepushe na moto ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema ushihidukum, malaika zangu kweli mashahidi, anni kad ghafartu lahum, mie nishawasamehe wote hao. Mungu atujalie inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie msamaha. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mmoja katika malaika akasema ya Allah, lakini kuna mtu mmoja amekuja msikitini pale, yeye hakuja kusikia darasa wala kutaja wewe, Amesikia pale kuna futari zinagawa, sawa, ama kuna haja pale zinatolewa. Yule vipi? Allah asema walahu kad ghafartu, hata yeye nitamsamehe. Futari achukue na bahasha achukue na msamaha nitampatia. Msalie Mtume Muhammad. Kwa nini? Asema humul julasau la yashka bihim jalisu, kikao hiko anayekwenda pale lazima awe mtu mzuri. Lazima hata mwenye kunywa pombe akija hapa anakuwa mzuri. Kwa baraka ya kikao hiki cha leo, tusali Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, wallahi kheri zote ziko hapa leo, na ukitaka pesa zote unapata hapa leo, baraka zote ziko hapa leo. Leo tunatafuta mapesa na hela kwa dili dili tu, si ndio? Madili mingi, lakini dili mzuri ni hii hapa ya Allah. Hii hapa mashallah, ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul, moyo utulia baba, moyo kutulia ni Mwenyezi Mungu anakupatia kazi ya kheri, watoto wa kheri, wa baraka, hawakusumbui. Kuna shekhe mmoja alikuwa ni mtu adili kweli kweli. Namaliza kitu moja tu ili watu wafurahi kidogo, wachekecheke kidogo. Wajua hizi pesa, hela zina mtihani, eh? Hela zina mtihani sana, na hela hazikusilimu, hazijui shahada zile. Hela haijui swala wala adhani ile. Sasa siku moja wanasema kwamba nilipokuwa nimeenda Masri masomo, nakumbuka kisa hiki chake nitolea. Asema hizi hela zina mtihani sana. Asema kule Misri, wapi kule Misri kulikuwa na mzungu, kulikuwa na nani? Wajua wazungu wanapenda kufuga majibwa eh? Wazungu wanapenda kufuga nini? Majibwa wale mbwa. Wajua mbwa eh? Haya. Sisi kwetu Kenya tuta doggies kwa Kenya. Kwa hivyo yule jibwa akawa mashallah, yule mzungu, unajua wazungu mashallah anapenda kufuga tena, anamwekea daktari, anamwekea chakula kila siku, nyama mbuzi mzima analetewa pale, mwenye kumsafishia, umeelewa? Sasa mmoja aliposikia do jibwa, kisha akawa kila mwezi amefungulia akaunti ya hela, kila mwezi anamuingizia dola 1,000 kwenye akaunti. Mashaallah, jibwa anafunguliwa akaunti, jibwa anapewa hela. Mmoja aliposikia akasema, afadhali ningekuwa raia wa Ulaya kuliko kuwa raia wa Kenya na Tanzania, hakuna kitu. Lakini kwa bahati nzuri yule jibwa alipokuwa amekaa, yani yule mzungu akawa yomchunga yule jibwa wake, watu wanampenda kweli kweli. Kwa bahati mbaya, ndugu yangu, yule jibwa ama yule mbwa akafariki. Akafanyaje mzee? Akafa. Alipokufa yule mwenye jibwa, yule mzungu alihuzunika sana. Alifanyaje? Alilia, "Oh, my dog, my dog." Jamani, jibwa anakufa analiliwa shekhe. Analiliwa jibwa. Asema huyu jibwa sio kawaida bwana, haiwezekani. Lazima jibwa huyu afanyiwe mazishi yake ya kiajabu, mazishi yake ni tofauti. Akatoa hela dola 20,000, akatafuta mashehe, mashehe njoni, kila mmoja dola 10,000. Chukueni jibwa, mumkoshe, mumkafini, mumswalie. Hii jibwa si kawaida bwana. Sasa unajua mashehe hiyo hela na hela ina adabu. Mashehe wakachukua zile hela wakatia mfukoni, wakamkosha kosha jibwa haraka haraka, wakamswalia swalia. Habari ikamfikia mufti mwenyewe sasa, shekhe mkubwa, mufti wa Azhar. Shekhe, wewe umekaa ofisini, dini yako yachafuliwa. Ulisikia wapi jibwa kuoshwa? Mbwa anaoshwa, anaswaliwa, anakafiniwa, tena wametangaza khidma ya siku 3. Vipi shekhe, mambo kama haya bwana? Mufti akasema, hebu nipelekeni kwa huyo mzungu. Yuko wapi huyo mzungu? Mufti wa Azhar, mufti wa Sheikh Muslim, mufti mkubwa kweli kweli, atoka na magari malori, kaja na mufti akaja na bakora yake ile bakora, mufti na bakora yake special kuchapa mtu. Akija, uko wapi mzungu? Hapo mzungu yule kule nyumba kubwa, nyumba anaeka jibwa kama palace vile, subhanallah, nyumba ya jibwa. Akaingia pale akaenda kumsalimia. Ndiye yule mzungu akaenda mufti, hakuna salamu, alinyanyua bakora kufanyaje? Chapa bakora kabisa, wewe mshenzi kabisa, unaharibu dini yetu wewe. Mzungu akamwambia, my sheikh, excuse me please, my sheikh, my sheikh, Kidogo usinipige maisha. Wewe shekhe wangu usinipige. Unajua jibwa wangu huyu mbwa wangu nilikuwa nimempenda sana. Tena sana. Wallahi nimemfungulia account, kwenye account ameacha dola 100,000. Dola ngapi? Nimetoa dola 20,000 nimepatia wale mashaka wadogo wadogo wale wafanye dua, lakini hizi nyingine nikasema ni zako shekhe. Mufti alitupa bakora chini, akasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na machozi. Jibu aliliwa shekhe, wachana na dola. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mungu atupe furaha. Mungu atupe kheri. Mungu atupe mahaba. Tuwaheshimu wazee wetu, tuwaheshimu viongozi wetu. Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe wetu mufti wetu Abubakar Zubeiri na viongozi wote wa BAKWATA na ndugu yetu Sheikh Khalid, Mungu ampe afya, ampe baraka, ampe umri mrefu, na wazee wote waliohudhuria Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape kheri, awape furaha, awape hela za kheri, awape kheri, awape watoto wa baraka, na sote Mwenyezi Mungu atuingize peponi, atuingize janna pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu wote, kila aliyefiwa na mzee wake Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe kheri na ijalie kaburi yake ni raudhatun min riyadil janna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum.